Na hapa kuna visa vingi.
Tumeshamwazia.
Kwa haraka haraka tena, huu ukurasa niloufungua nitaka niseme kuna Sayyidina Khadhiri hapa, lakini kuna Dhul-Qarnayn, lakini ukurasa niloufungua tayari umemtaja Dhul-Qarnayn, basi tumfanye ndio mshindi na kisa chake. Ngoja tusimtaje peke yake, ngoja tumuunganishe na Sayyidina Khadhir. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wayasalunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaykum
Umesikia Abu? Kwa hiyo Zulkarnaini,
minhu dhikra.
tutatafuta picha tunaweka kwenye kwa rafiki.
Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani, unajua wale makuraishi wa Maka hawana elimu, wenye elimu walikuwa Mayahudi. Sasa walienda kwa Mayahudi wakawaambia, hebu tuambieni maswali magumu tukamuulize nayo Mtume Muhammad. So wao kila kukicha wanafanya fikra kumtia ila ule utume wake aonekane amefeli, hajui. Wakamwambia, kamuulizeni maswali matatu, kwa sababu maswali haya matatu la ya'lamuhunna illa nabiyyun muayyadun min Allah. Haya maswali hawezi kujua yoyote isipokuwa nabii kweli kutoka kwa Allah, na kama atayajibu mkamwamini. Swali la kwanza, kamuulizeni roho, elimu ya roho iko wapi? Muulizeni ya Muhammad, aina ruhika, roho yako iko wapi? Amfi jasadika, amfi batnika, amfi raasika, amfi rijlika. Tunataka kitaalamu tuambie roho yako ipo kichwani, katika mwili. Aina tujadu ruh fil jism, ay fil badan, ipo tumboni, ipo miguuni. Unaona hizo habari jamani? Hili swali la kwanza. Na hata na mimi na wewe leo tukiulizana pana kivumbi hapa. Swali la pili, muulizeni kuhusiana na mtu mmoja anaitwa Dhul-Qarnayn. Ni nani huyu? Huyu bwana mkubwa Dhul-Qarnayn. Maswali yao yalikuwa matatu. So tunasoma huku tusiingie sana huko. Mtume akawaambia sallallahu alaihi wasallam, haya basi, peni siku mbili mje mchukue jibu lenu. Alisahau kitu muhimu. Unajua kitu gani kasahau? Insha Allah. Mtanange huo. Insha Allah ni neno la dua muhimu, conditions. Nabii Suleiman alayhi salam, tutakuja kuzungumza kisa chake. Wanasema watu wa historia, kana lahu alfu imraa, alikuwa na wanawake 1000. Sheikh Uthman hata wake wanne hana, ana mmoja wawili, ambia naoa wote hao wa nini? Mtume ana 9 tu, 11 tu atoa macho. 1000, hebu angalia Sheikh. Babake alikuwa na wanawake 99, bado mmoja awe 100. Wanawake 1000. Kwa lugha ya leo tunasemaje?
Na kwenye kikao cha wanaume alikuwa na faidi. Sasa kwani si raha hii kusema tu unajua kazi zangu bize nyingi ndio maana nikaoa nioe wake wawili, hamna raha. Nataka raha kwa wingi, ndio maana unaoa. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin. Hayo ndio maneno zuyina, zayinat. Watu wameumbiwa mapenzi ya kuwapenda wanawake kwanza, kisha watoto. Kiukweli mke ananoga kabla ya mtoto. Hizo ndo habari. Mtu unaweza ukampigia mwanaye akakusamehe, lakini mkewe lazima avunje ngumi. Kwa hiyo tukipata fursa tuchangamkie, tuwaoe. Miongoni mwa dua ninazoziomba nisife ila nimetimiza wake wanne. Kwa hiyo kama kuna mwanamke ananitaka anafikiria stoa baadaye asije akae huko. So mwanaume ukimpasua hapa kifuani utamkuta ana vyumba vingi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Itakiwa siku moja hata kusujudu tu kumshukuru Allah kutupa hiyo fursa. Ingekuwa hii fursa haijapewa ndo mke mmoja ni mtihani. Na wanaume wengi hawajaoa, lakini kila mmoja hiyo nia anayo. Mambo yakikaa vizuri tunaoa. Na wengine hatuoi, si kwamba tunawaogopa wanawake, hapana. Tunaogopa hali maisha. Lakini zikianza kufunguka, mwanzo kwanza hilo limewekwa mbele. Sasa tueleze roho ni kitu gani? Nabii Suleimani mpaka tukamtaja katika wale wake zake 1000, alitiania siku moja anataka alale na wake zake 70 kwa usiku mmoja, ili wote washike mimba siku moja. Nia yake apate farisan, wapanda farasi wa kivita 70, awapeleke vitani kuitetea dini ya Allah, lionekane jeshi zima, hata kama naenda kufa lakini watoto wangu wale. Kwa hiyo lengo lake zuri, na hiyo shughuli ikafanyika, shughuli takatifu. Akasahau kusema inshallah. Hawajashika mimba bwana, kimya. Alishika mmoja tu na akazaa mtoto nusu, amekufa inshallah. Sasa Mtume akamwambia haya, kesho au siku mbili wakaja kuchukua jibu lao, Jibril ajaje. Mpaka zinafika siku tatu, bwana vipi, hamna majibu? Na Mtume hawezi kujua mpaka aambiwe. Ambia subirini kidogo. Kila akitizama huku anga nyeupe, mwalimu hashuki. Wakaanza kuzomea pale Maka. Unajua Waarabu wakorofi sana. Inna sahibahu alladhi kana yumbihi khabarun minas sama, yule aliyokuwa anampa nyeti za mbinguni, qad qalahu jafahu, kamtosa kamkata, mtupa tayari, hana jipya. Ndio maana watu wanasema Wadhuha ni katika sura zilizoshuka mara mbili, ilishuka Maka na Madina, kwamba mara ya pili alikuja kuliwazwa, akaambia wadhuha, hapa kwa mchana, wallaili idha saja, na usiku, ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakutupa Mola wako bwana, hajakuacha. Ndivyo wanavyosema qad qalahu wama qala, hajakuacha. Anakuacha vipi? Alam yajidka yatiman faawa, yeye ndo kakulea kwa Abu Talib. Wajadaka ailan faaghna, yeye amekupa pesa kwa kukuozesha mwanamke tajiri.
Inna ma'al usri, kitu kama hiyo. Wajadaka ailan fa aghna. Sasa baadaye, wala taqulu li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa insha Allah wadhkur rabbaka, usiseme tena siku nyingine isipokuwa useme insha Allah. Na sisi pia tukiwa tuna mambo yetu tuseme insha Allah, hata kama kwa message. Baadaye yakaja majawabu. Swali la mwanzo, yasalunaka ani ruh, wanakuuliza details za kufa, mbona mtu anaondoka, inakuwaje roho? Hili bwana waambie hilo limebakia kwa Allah, hatujapewa details zake isipokuwa kidogo. Hata mitume waliopita hawajui ishu ya roho. Hakuna kudanganyana, si roho yako imetoka imeenda kuokota tonge, imefukuzwa na paka. Hizi ni hadithi za mnuasi tu hizi, lakini roho anajua Mwenyezi Mungu, na roho hatuioni wala haioni daktari. Swali la pili, wayasalunaka an Dhul Qarnayn, wanakuuliza kuhusiana na Dhul Qarnayn. Qul, waambie hivi, saatlu alaikum minhu dhikra, si nikusomeeni sasa historia yake, na sisi tunataka tuipate historia yake. Katika dunia kuna matajiri wanne, mu'minani wa kafirani, Waislamu wawili na wasiokuwa Waislamu wawili. Mwenyezi Mungu hawa amewaneemesha sana. Waislamu wawili matajiri sana ni Nabii Suleimani ibn Daudi, alikuwa na uwezo mkubwa, si ndio maana akaoa wake 1000, angekuwa hana kitu. Nabii Isa hana kitu, hana hata mke, hata wadada, atampa nini? Mwenyewe anamiliki kikombe na kitaulo cha kustiri uchi wake, pakukaa hana. Oa uone kama hawajakutafuna maskini. Mwanamke hataki kunywa uji, ataka chips, bajia, chapati, biriani, chuzi nzito, asubuhi supu, ataka mafuta, ataka kwenda saluni, wama ashbaha dhalik. Sasa tajiri wa pili anaitwa Dhul Qarnayn, huyu tunayemzungumzia, huyu ni Muislamu. Wasiokuwa Waislamu kuna mmoja anaitwa Namrud na mwingine anaitwa Karun. Hawa hawakuwa Waislamu, lakini mashallah walipata neema ya mali. Mwenyezi Mungu aliwapa, na kupewa utajiri si balaa, ni neema. Na sote hapa tunamwomba Mungu atufanye matajiri kuliko tajiri yoyote duniani, si balaa. Angekuwa anatoa ibilisi kweli, na si kweli tu eti ukipata pesa unakuwa na maasi. Hapana, sana sana ukizikosa ndo unaweza ukamwasi, au mnasemaje? Wewe unaona saa za msikiti saa nyingine zinatiwa nondo, kwa sababu anayekuja kuswali ana njaa, ataondoka na saa ya msikiti. Si njaa hiyo? Mbona kile kibubu cha sadaka wote si muumini, na mbona kimepigwa mnyororo? Kiwekwe free uone kama maisha utaki. Mtu alikuwa yuko msikitini wanasali, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Maskini katoka kuhangaika, hamna kitu, yupo kwenye safu na muumini mwenzie. Yule muumini mwenzie 10,000 ikamdondoka mfukoni, kaeka vibaya pale pale, swala yake imeondoka, yupo kwenye mawazo, hii ndio riziki nimeletewa kabisa ndani ya sala. Pale pale ndani ya sala kaibana na mguu pa wala dhalin. Watu wakitikia amini, yeye anaiburuza amin. Anaiba msikitini, lakini angekuwa nacho shekhe, hela yako. Yaani nikwambie tu, nikimwona mtu anakukumbusha pesa, Anayo. Juzi mimi nilikuwa naenda Chanika, huwa napenda kutembea na testa kwa sababu mimi fundi umeme. Basi unajua majumba ya siku hizi mara sijui fuse imekata na nini. Sasa nikapaki gari yangu pembeni, nikanunua samaki sehemu. Sasa ile kushuka ile testa ikadondoka chini. Ilivyodondoka chini ile testa, sioni kuna gari ina matangazo ya benki. Basi dereva akawa anapiga piga hodi, anaambia mwambie ustazi kuna kitu kadondosha. Ustazi, angalia bwana, anajiona mwema, si anatangaza matangazo ya benki. Uhakika ajue kama amedondosha kitu kidogo kidogo tu hicho, lakini kama hamna kitu, kimya kimya unakimbilia kadondosha kitu. Kama kina maana uchukue uondoke. Sasa matajiri hao Dhul Qarnayn yumo ndani yake. Wanasema kuja kwake duniani huyu mfalme Dhul Qarnayn, babake anaitwa Qahtani, na babake alikuwa amebobea sayansi ya anga, wanaita ilmu nujum alfalaki. Haya mambo ya falaki falaki, mambo ya nyota, mambo ya anga. Na mtu akiwa anayejua vizuri hakuna ubaya, kwa sababu si mwanachuoni. Mbona wazungu wanajua mpaka utabiri wa hali ya hewa? Kwa hiyo nao wamesomea mambo ya nyota ya mahesabu. Anasema katika kuandika vile vitabu vyake, katika mahesabu yake, kuitizama anga, akagundua tarehe fulani itakuja nyota kutoka mbinguni, na hiyo nyota ikishuka itakuja usiku, ila hajui ni usiku wa saa ngapi, ila tarehe kaijua. Na hiyo nyota kama itashuka akitokea mtu akakutana na mkewe wakati huo, lazima atazaa mtoto wa tofauti, mtoto wa maajabu makubwa. Sasa umuhimu wa jambo lile, wasema ile tarehe akaiandika mlangoni mwake ili asisahau, kama ni tarehe 15 mathalan. Siku ile ilipofika ile tarehe, akamwita mkewe akamwambia, mke wangu, leo bwana, naomba nikuambie jambo moja. Ukifika usiku, naomba ukakae nje, uwashe moto, uangalie angani, utaona nyota itashuka, ila sijui ni saa ngapi usiku. Ukiona imekuja tu ile nyota, fanya hima, njoo kitandani tulale, tutapata mtoto riziki ya ajabu sana. Mama yule akawasha moto, akasikiliza amri ya mumewe, akakesha. Lakini wana majirani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Jirani mmoja anaitwa Mzee Malakani.
Za kwenu?
Kuangalia kwenye dirisha la nyumba yake, kamwona mke wa jirani yake Mzee Qahtani, mke wake amewasha moto nje, anakesha usiku mkubwa, sijui ni saa 7.
Ah, salama.
Akashangaa, ikabidi amuite mkewe, anamwambia, anamwona mke wa Mzee Qahtani kakaa peke yake usiku pale, labda kuna matatizo kwa mumewe. Sasa nakuomba hebu nenda kamuulize. Huyu jirani wa pili akaenda akamwambia, eti umepatwa na shida yoyote? Ambia hakuna. Sasa mbona unakesha na moto nje? Ambia mume wangu kanaambia kuna nyota inashuka. Kwa hiyo akampa zile habari, akasema makubwa madogo yana nafuu. Unajua mambo ya wanawake haya, subiria nyota bibie, mimi naondoka.
Akaambia mume wake eti anasubiri nyota. Yule mzee Kahtan anamkeshesha mwenzie, kuna nyota inatoka mbinguni. Yule akamwambia hata usilete kejeli, yule mzee ni mtaalamu. Kwanza alikuwa mtaalamu wa mitishamba sana sana, sawa eh? La pili, ana ilmu, ni mwana wa chuoni. Kwa hiyo hili analolisema lina ukweli ndani yake. Nami nakwambia hiyo ni bahati, nasi huyo mtoto wa ajabu tunamtaka, na wewe nenda kakae nje, subiri hiyo nyota. Wacha mume wangu, nenda. Sasa akatafuta sehemu yake, yeye hajawasha moto, lakini kulikuwa kuna baridi anatetemeka. Yule mwingine kawasha moto, ule ujoto ujoto kaanza kusinzia. Zamani kakoroma. Yule ambaye hakuwasha moto, ile nyota si ikatokea, akaiona ile nyota. Alivyoiona nyota ile, kaenda mbio kwa mke mume wake. Kumbe kweli yule bwana hajakosea hesabu, nyota ile imekuja. Ambia jo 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 jo, usishangae sasa njoo tutarazaka. Wakakutana kimwili, mimba siku hiyo. Yule mwingine usingizi baadaye ukamtoka, kaona nyota imekuja saa nyingi, lakini kaiona. Akaenda mbio kwa mumewe, akamwambia mume wangu, ile nyota nimeiona, lakini kuchelewa. Akamwambia hakuna shida, midamu umeiona, takuwa tumekosa tu zile fadhila za kuiona mwanzo. Sasa njoo katika yale tuliyoyakusudia. Basi na wao wakakutana kimwili, na Mwenyezi Mungu akawaruzuku ujauzito, mpaka ujauzito ukazaliwa kwa wote wawili wale. Basi wote wakazaa watoto wa miujiza. Wa kwanza aloona mwanzo kamzaa mtoto mwenye uamili na utukufu na uongozi wa akhera nzima. Wa pili aliochelewa kuiona akampata mtoto mwenye mamlaka makubwa na uongozi wa dunia nzima. Nyota ni ya ajabu, imetoka kwa Allah mwenye maajabu makubwa, na ikaleta watoto wawili wa ajabu. Huyu mtoto wa kwanza wa ajabu ni Dhul-Qarnayn. Miongoni mwa maajabu yake tutayaona hapa. Cha kwanza, huyu bwana alikuwa havui kofia kama mimi hivi. Mimi navua sana, yeye hata siku moja havui kofia. So akivua kofia kichwa chake kina mapembe, swali wale mnabii. Naweza ukaanza kutoka mbio saa hizi. Ni maajabu, si maajabu? Kichwa kina moo, pembe za nguvu kichwani. Na huyu wa pili naye maajabu yake ilikuwa akikanyaga sehemu inakuwa kijani muda huo huo, akikanyaga ardhi kavu panakuwa maji maji, mpaka wengine wanasema ana damu ya kijani, mpaka wakampa jina la ukijani, akawa anaitwa Khidhiri. Wa kwanza ni Dhul-Qarnayn, wa pili ni Khidhiri. Lakini jina lake hasa Khidhiri anaitwa Kizungu Balioni, Kiarabu anaitwa Baliya Ibnu Malakan Ibnu Fihri Ibnu Arfakhshade Ibnu Iram Ibnu Sam Ibn Nuh Ibnu Milak, mpaka kwa babake Adamu huko tena. Al-Khadr naye amesimuliwa ndani ya Qur'ani. Wa pili anaitwa Dhul-Qarnayn Ibnu Kahtan. Huyu Dhul-Qarnayn historia yake iko kama ifuatavyo. Baadhi wanasema mama yake pia alikuwa malkia mkubwa, Lakini kila akibeba mimba huwa ananuka sana. Kwa hiyo alikuwa anatoa harufu kali mwilini, mpaka akatia nadhiri, nikipata dawa ya haya maradhi. Manake alikuwa na harufu mpaka mumewe hataki kukaa karibu naye, na mumewe ni daktari wa mitishamba, dawa na dawa zinadumu. Wakasema kuna mti unaitwa Iskandari, akaambia ukitumia huu mti huu, kama nkuoga, kama ni kunywa, hii harufu itaondoka. Alipotumia basi hakikatan ile harufu ikaondoka. Wanasema shukrani yake akampa mwanawe jina lake Iskandari. Lakini wengine wanasema Iskandari sio Dhul Qarnayn. Iskandari ni mtu kafiri, alikuja kujifanya yeye ni Dhul Qarnayn ili ya udhulumu Uislamu na umma. Kwa hiyo Qur'ani tufuate, ilimuita tu Dhul Qarnayn, na maana ya Dhul Qarnayn kuna maana nyingi. Baadhi wanasema alikuwa anaonekana ana milima miwili usoni mwake imekaa kama pembe mbili. Wengine wanasema la, ilikuwa ni pembe haswa na kofia havui. Lakini wengine wanasema kuitwa mwenye pembe mbili, alikuwa kichwa chake ni cha kawaida. Lakini kwa nini ameitwa mwenye pembe mbili? Kwa sababu peke yake katika dunia huyu aliweza kwenda mashariki ya dunia na magharibi ya dunia. Hakuna mtu ashawahi kwenda sehemu hizo isipokuwa yeye. Yeye amefika matli ash-shams, pale jua linapochomoza kabisa, na akafika pale jua magharibi ash-shams linapozama. Wanasema tukienda Masri, nchi ya Egypt, Misri, kule kwa Firauni na Nabii Musa, tukienda pale katika Jabali Tua, pale ambapo Mwenyezi Mungu alisema halataka hadithu Musa, mwisho idhnadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi Tuwa, hapo Tua, hapo Tua hapo. Wanasema kupanda kwake juu masaa 4, mawe, na anapanda ngamia, maana ngamia na mawe hatari. Kiteleza hapo, inna lillahi. Kifika ndani ndo kuna hilo pango ambalo Nabii Musa hapo ndo alipewa utume, Jabal Tua, na hapo ndani ndo aliona moto unawaka na unatoka kwenye mti na mti hauungui, na hapo ndo aliambiwa avue viatu. Sasa ukifika kwenye ile Jabal Tua, maana liko njia ya kutoka Jordan Madian, ikiwa unakuja ndo Nabii Musa aliliona akiwa anaelekea huko Misri. Rafiki yangu mmoja wa Misri alisema hata siku hizi ukumbusho pamejengwa msikiti, wallahu aalam. Sasa wakifika pale watu wengi asubuhi, kwa nchi ile na jiografia yake ilivyokaa, linaonekana jua ili hapa linachomoza, linaonekana chini. Kwa hiyo watalii wengi wanakwenda pale kujua kwamba jua ndio linachomozea pale. Laisa kadhalika walaisa sahiha, sio kweli, ni hisia tu za watu. Lakini jua linapochomoza anajua Dhul Qarnayn pekee na linapozama. So huyu ndo alitembea kweli kweli. Sababu gani ilimsababisha kutembea? Qur'ani itatusimulia. Qur'ani inasema hivi, waambie ni kuambieni simulizi yake, ndiyo mtume tuambie. Kwanza sifa zake, inna makanna lahu fil ardh, kwanza tulimpa uwezo, pesa, cheo katika ardhi. Kuna watu wamepewa. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tukampa njia ya kupata kila kitu anachokitaka. Wallahi kuna watu wamepewa, kitaka madini yanakuja tu. Kishika takataka zinakuwa pesa.
Asema fa atba'a sababa, siku moja akakamata njia hii, kuishika njia. Sasa huyu bwana alikuwa muumini. Sasa alipokuwa muumini, akamchukua Sayyidina Khidri akamwambia, wewe uwe naibu wangu, waziri wangu, uendeshe dini.
Kule tukaichomeke abu kule tukachomeke kwenye saa 2 wakati watu,
Umefungua taasisi yao ya dini, lazima apatikane kiongozi na anayeongozwa.
si ndio?
Baadhi wanasema huyu Dhul Qarnayn na Sayyidina Khidri majirani kama tulivyoona, wengine wanasema ndugu bwana hawa. Kwa hiyo ukizungumzia ulimwengu wa Dhul Qarnayn na Khidri, jua ni watu wa mtaa mmoja. Sasa Dhul Qarnayn ndo mfalme wa dunia nzima, huyu ni akhera. Akamwambia, wewe akhera, kwa leo nikufanye waziri wangu, tupiganie dini ya Allah. Wakaandaa jeshi la askari milioni 60, jeshi kubwa kama raia wa nchi nzima ya Tanzania. Sasa futuhat, wakawa wanafungua miji, lakini malengo saa nyingine hayatimii kwa sababu mbele yetu kuna kitu kinachoitwa umauti. Wakasema huu umauti utatuharibia, tunataka dini ifike mpaka Tanzania, dini ifike mpaka Kenya, dunia nzima. Sio kitu rahisi, dunia kubwa hii. Sasa ili tuweze kufaulu, tufanye mpango, tumwombe Mwenyezi Mungu atuongezee umri mrefu, najua tutakufa. Sasa sometime malaika walikuwa wakionekana, basi wakawatuma malaika wakawaambia, katuombeeni mimi na Khidri, Mwenyezi Mungu atupe maelfu ya miaka tufanye jambo la dini. Na jambo la dini ni jambo zuri. Wale malaika wakaenda wakawaombea, wakarudisha maombi, wakaambiwa, bwana, mmekubaliwa, mmekubaliwa kuongezewa umri, lakini kuna mambo ya kufanya. Mambo yenyewe ya kufanya, tutakupeni maelekezo. Itabidi mufunge safari mwende upande wa magharibi. Huko magharibi huko mtafika sehemu ni mchana, lakini hapo kuna giza, hakuna mchana, na ni sehemu ambayo binadamu huwa wakipita lazima wafe, sio sehemu ya kwenda binadamu. Lakini kwa sababu nyie mmeomba, mmeruhusiwa, mkiingia huko katikati mtakutana na ayunin au ainun hai, mtakutana na mto. Huo mto mtakunywa maji yake. Atakayekunywa maji yake atapata uhai mrefu. Lakini hayo maji hayapatikani kirahisi, itategemea mtu ile tawakali yake kwa Allah, zile dua zake kubwa kubwa atakazoziomba kwa Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu anaweza akamuonesha maji hayo ya uhai. Na msifanye mchezo, maana yake kuingia ni mara moja, mkiingia tena hakuna kutoka, yani ukitoka huwezi kurudi tena, mkiyakosa ndo mshakosa. Wale malaika walikuja na kitenesi kama kengele ya baskeli, wakawaambia shikeni hii itakuongozeni sehemu hiyo ya giza. Ala, ndio. Sasa ndo pale Mwenyezi Mungu akasema fa athba'a sababa, akaanza kuifuata njia hatta idha balagha maghariba shams, akaenda mpaka akafika linapozama jua. Alafu uje kutuambia tu ndo masi linachomozea pale, unaona mchezo. Wamepigwa na kitu kizito. Wajadaha taghrubu fi ainin hamia, akakuta lile jua linazama ndani ya chemchem kubwa ya matope.
Linapozwa, maana jua nalo lina shughuli. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, siku jua likikunjwa litalipuka, likilipuka tu nyota zinadondoka. Kwa hiyo jua lina mwangaza mkali, linaunguza. Hapo juu kumewekewa mabarafu mazito. Haya mawingu yanatengeneza mabarafu makubwa sana. Sasa zile sayari za jua, ile miale inapiga, Allahu akbar. Isingekuwepo hiyo lea ya juu, kuna lea hapo tumewekewa sisi, basi mshale mmoja tu wa jua ukipiga huku wote tunaungua, tunateketea na dunia. Sasa ndo ule moto ukipiga sana, yale mabarafu yanayeyuka, ndo unaona mvua. Ndo maana unaonaga jua likiwaka sana, mvua ipo karibu, si inakuwaga hivyo eh? Sallu ala alhabib. Sasa lile jua linaingia kwenye chemchemi ya matope, wajada indaha qauma, na sehemu hiyo jua linapozama kakuta kuna watu wanaishi, sijui ndo wale mavampire hawa, si watu wa kawaida sehemu hizo shehe, na mpaka leo hapo. Na wale watu hawakuwa wanafuata dini, walikuwa waasi, watata, wauaji. Qulna ya dhal qarnain, kwa ilham akapata message ya Mwenyezi Mungu inamwambia, ewe Dhul Qarnain, imma an tuadhiba, hawa waadhibu, wa imma an tattakhidha fihim husna, au waache kwa amani, ruhusa, adhibu au uwa watu hawa. Qala amma man dhalama fasawfa nu'adhibu, akasema atakayeendelea kuwa muasi asitekeleze amri za Allah, lazima tupambane naye. Thumma yuraddu ila rabbihi fayu'adhibuhu 'adhaban nukra, kisha tukishamuua atarejeshwa kwa Mola wake, Mungu atamwadhibu zaidi kuliko tulivyomwadhibu sisi. Kwa hiyo alikuwa analingania huyu mfalme. Wa amma man amana wa amila saliha, lakini atakayeamini akawa Muislamu alafu si kuamini jina akaleta vitendo vizuri, falahu jazaanil husna, atapata malipo mazuri, pepo, rehma, baraka. Wasanaqulu lahu min amrina yusra, na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi wa ibada, wa kheri, kila kitu. Inafanana fasanuyassiruhu lilyusra, atawepesishiwa. Thumma atba'a sababa, alipomalizana na wale watu, kama kawatwanga, kama kawasamehe, kama kawafanyia dawa, magharibi ya jua hapo linapozama, akaendelea safari. Umeona hatari hiyo? Ina maana hapo anaiacha dunia. Alalam, ulimwengu, sawa, si mmoja, ni ulimwengu hizi ziko karibia 40 hizi, sawa eh? Kuna ulimwengu wa vituko vitupu, majini watupu, binadamu watupu. Sisi kwetu ni hapa, lakini kuna viumbe mwaka mzima kinachomoza baharini ndo nusu tu, ungeviona wewe ungekwisha. Kwa hizi ulimwengu ni nyingi. Huyu alifikia stage akafika sehemu kama hizo kwa rehema za Allah. Kwa hiyo alienda kuona dunia ya watu wengine wa ajabu. Watu wanaishi jua linapozama, unaona mchezo. Mimi na wewe hapa kijua cha saa 4 mzee anakuwa tayari kashalegea. Kitembea juani kichwa kinauma. Sasa wenzio hapo jua linazama na wako hapo hapo. Watu wa kawaida hao? Si watu wa kawaida. Mimi na wewe ukifika huko unakufa. Kisha alipofika hapo akaondoka. Hatta idha balagha matli'a shams, ametoka magharibi, na usiniulize usafiri gani katumia. Allah Allah Allah, katoka jua linapozama kaenda linapochomoza na kafika.
Wewe Masiha Dajjali mwenyewe ana kasi, lakini haijafikia kasi ya Dhul Qarnayn. Maana Masiha Dajjali akija, sekunde yuko Amerika, sekunde yuko Tanzania, mara yuko Irani, lakini ana usafiri. Huyu ana transport yake punda, sema punda wake mkubwa, kutoka sikio mpaka sikio mita 40. Sheikh, huu mkono wangu ndo mita, sawa? Mara 40 hapa si padogo msikitini, au sio? Sasa hilo jipunda sijui lina kichwa kiasi. Make punda la Masihi Dajjali, huu msikiti mdogo ndo maana yake mita 40. Ndo maana linatembea hatari na adondoki, spidi ya ndege hii, na hata ndege yenyewe haioni ndani. Sasa akafika sehemu matli ash-shams, jua linapochomoza. Si unajua jua likichomoza ndo linakuwa kali eh? Wajadaha tatlu ala qaumin. Shekhe, hawa si watu wa kawaida wallahi. Akalikuta lile jua linachomoza juu ya watu, kuna watu wanapigwa na lile jua. Tena miujiza ya Allah, lam naj'al lahum min duniha sitra, hatujawawekea kizuizi kuwakinga na hilo jua. Na wakati jua sehemu ambalo lipo, wanasema likishuka kidogo tu dunia yote inakuwa tanuru la moto. Sasa watu hawa tatlu ala qaumin, jua linawachomozea na hawajawekewa kitu cha kuwakinga nalo. Hawa watu shughuli zao wanafanya mchana, usiku, kuanzia asubuhi wamelegea tu. Hakuna maisha wao mchana ni wamelegea na hawafi wala hawakauki. Usiku lete jembe tukalime, lete mkaa tukauze. Ikishafika asubuhi tu wamelegea, jua linapiga. Qur'ani ina story nzuri sana, au mnasemaje? Wallahi lazim. Anasema lam naj'al lahum min duniha sitra kadhalika waqad ahatna bima ladayhi khubara. Kadhalika, pamoja na yote hii story tunaoisimulia, waqad ahatna bima ladayhi khubara, yale mambo ya Sayyidina Khadiri yote Mungu anayatambua, si kwamba anaendaenda tu. Tumezunguka zile ripoti na si ndo tunamwezesha taadhimu nafsi, tunajua habari ya kila kitu. Allah huyo, hakuna kitu kinamghibu, wala yuhituna bishai'in min ilmi illa bima sha, tunajua kila kitu. Alipofika sehemu hiyo, thumma atba'a sababa, hapa safari ilisonga Sehemu ya jua kuchomoza, amekutana na watu, kisha akaongeza tena mbele, baada ya wale watu akaongeza. Hapo dunia si ishaachwa tayari, au sio? Hatta idha balagha baina saddain, mpaka akafika sehemu shekhe, kuna milima miwili. Tafikiri ile milima ya Maka, Safa na Marwa, kuna majabali ya nguvu mawili makubwa. Huko mimi na wewe hatutofika hata kwa dawa, hata kwa dawa. Ulaya kwenyewe hatujaenda. Wazungu watundu huko hawafiki, huyu peke yake. Anasema hatta balagha baina saddain, akafika kati ya milima miwili. Alipofika kwenye milima miwili, wajada min dunihima qauma. Nisikilizeni musikie utamu wa Qur'an. Wajada min dunihima qauma, alipofika nyuma ya ile milima akaona viumbe watu, la yakaduna yafqahuna qawla, watu wenyewe wa ajabu. Nikwambie watu wenyewe walivyo. Kwanza wakielezwa jambo hawaelewi, hawaelewi, alafu wanatisha. Hao ni watu kwanza hawafi haraka watu hawa, yaani mmoja ili afe Mpaka aone mjukuu wake wa 1000. Wakubwa, afu wana macho madogo, hayo masikio yao hatari, wana masikio makubwa kiasi ambacho sikio lake moja anatandika analalia kama godoro, sikio lake la pili anajifunika kama blanketi. Na hawa watoto unajua watoto gani hawa? Wajukuu wa Sayyidina Nuhu hawa. Sayyidina Nuhu wale watoto wake watatu waliozaa baada ya dunia kuangamizwa, kuna mtoto anaitwa Sam. Mtume swalla salam asema kana Abul Arab, alizaa Waarabu. Mtoto wake ya pili anaitwa Ham Abul Habasha, alizaa watu weusi. Wa Yafith Abu Rum, na huyu mtoto wake anaitwa Rum, na huyu anaitwa Yafith, alizaa wazungu au alizaa hawa watoto wenye damu ya moto, na hawa ndo walikimbilia mashariki, na mashariki yenyewe ndo hii tuko na mzee Dhul Qarnayn. Sallu ala nabii. Hawaelewi wanachoelezwa. Qalu ya Dhul Qarnayn, wale watu wale, sorry, akakutana na watu hawaelewi kauli, lakini walimwambia hawa watu sio wabaya, hawa watu wako sawa, ila hawa ninaowataja mbele ndio wana shida. Qalu ya Dhul Qarnayn, wakamwambia ewe mfalme Dhul Qarnayn, inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard. Hapa kuna viumbe hawa ndo hao wajukuu wa mzee Nuhu, wanaitwa Yajuja wa Majuja, ndo hao wakubwa, wanaishi sana, wanakula watu wenzi wao, wanakula mimea, wanakula miti, yani balaa. Ukikutana nao umekwisha, watu wa hatari sana. Sasa hawa tunao hapa, mufsiduna fil ardh, wanaharibu nchi. Fahal naj'alu laka kharja, unaonaje tukupe pesa kidogo, tuchangishane tukupe pesa, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ili kati ya sisi na wao tujengee ukuta pale kwenye vile vilima, make walikuwa wakitoka kule nyuma wanakuja kutafuna watu, utujengee ukuta. Qala ma makkanni fihi rabbi khair. Dhulqarnaini kwa sababu ni mcha Mungu na anatosheka, akasema jamani, utajiri niliokuwa nao wenyewe unanitosha, alinipa Mungu, sio mpaka mnipe shilingi shilingi zenu. Fa'inuni biquwwatin, ila nitakwambieni cha kunipa mimi ushirikiano basi, kuna kazi nitaifanya free of charge. Asema aj'al bainakum wa bainahum radama, nitengeneze kati ya nyinyi na wao kizuizi. Tatengeneza jambo kubwa hapa na hamtopata tabu. Atuni zubara alhadid, ushirikiano wa mwanzo, leteni vipande vya chuma, maskrepa na nini, kaleteni. Hatta idha sawa baina as-sadafaini qala anfukhu hatta idha ja'alahu nara qala atuni ufrigh alayhi qitra. Vilivyoletwa vile vipande akaweka sawa kwenye vile vizuizi, akaanza kujazia vile vyuma pale, kisha akasema niwashieni moto muniletee. Walivyoletwa ule moto, akaanza kumimina risasi, katengeneza ukuta wa chuma, tufali lake moja mita 5. Katengeneza ukuta ambao ukuta huu uko pale Babel mpaka kwenda China. Baadhi wanasema ule ukuta ulitengenezwa na wazee wa zamani wa Kichina kwa ajili ya vita, lakini baadhi wanasema la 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 la, ule ukuta ndo ule ukuta aliotengeneza mfalme Dhul Qarnayn. Ukienda sehemu hizo za Iraki una ukuta. Tumeelewana vizuri? Famastata'u an yadhharu, Wamastata'u lahu naqaba. Alipotengeneza ule mkuta wakawa hawawezi kuupanda, ukawa unateleza kama tiles. Kila wakijaribu kupanda anadondoka, na pamoja na vurugu zao wakawa hawawezi kuutoboa. Nafuu ikapatikana. Tumetengwa nao mpaka leo, ingekuwa wanatufanyia vurugu. Qala hadha rahmatun min rabbi, akamsifu Mola wake, kuujenga huu si nguvu zangu, ni rehema ya Mola wangu. Sije mkasema mimi natisha, Mungu tu kashanipa njia ya kupata kila ninachokitaka. Nimeamua kutengeneza ukuta, umekuwa ukuta. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaa. Lakini ikija ahadi ya Mungu kiyama, nisikilizeni vizuri, ikija promise ya Mungu, alqari'atu malqari'a, likipulizwa lile baragumu la siku ya kiyama, atauvunja huu. Wa kana wa'du rabbi haqqan, na ahadi ya Mungu ya kiyama ya kweli. Kwa hiyo siku ya kiyama, katika zile ishara kubwa kubwa 10 ni kuja Yaajuja Maajuja. Ina maana baragumu litakapopulizwa ule ukuta utavunjika, wale viumbe watakuja. Tunamwomba Mungu tusikutane nao jamani. Akaachana na viumbe wale, akaenda mbele. Alipofika mbele ndo akaikuta ile ardhi ya giza. Wako na askari zao milioni 60, yuko na Khadhiri na yeye Dhul-Qarnayn. Walipofika pale hawaonani sasa, si giza bwana. Ikabidi kile kikengere walichopewa na malaika wakitupe, maana ni bondeni pale. Sasa kengere wakawa wanakifukuza. Sawa, eh? Wanatafuta maji ya uhai. Ila pale sasa kwenye lile giza ndo alipotezana pale Sayyidina Dhul-Qarnayn na Khidri, kila mmoja alishika njia yake pale. Lakini wakati wanakwenda wakawa wanakanyaga vijiwe kama vichangalawe, ardhi ya Mola inalia kacha kacha, hivi vijiwe hapo wakivikanyaga vinatoa sauti. Ikabidi waulize, jamani, hivi tunavyokanyaga vijiwe gani hivi? Hii Mola nini? Wakaambiwa, bwana, hivyo vijiwe hivyo mnavyovikanyaga vioneni hivyo hivyo, atakayeokota atajuta, na ambaye hajaokota, atakayeacha kuokota atajuta. Mtihani. Ungekuwa wewe ungefanyaje shehe? Ukiokota utajuta, tena utajuta kuzaliwa. Simtafute Mungu maneno, maana umeokota umekuwa jiwe, sehemu yenyewe inatisha. Na ukiacha kuokota pia utajuta. Basi wakaenda mpaka huko ndani ndani, lakini Dhul-Qarnaini mtundu akaokota kimoja, ngoja nijute kidogo, nichukue hata kidogo kati ya mkono, akaokota kidogo chekundu. Akafika mbele huko akakutana na ndege mkubwa, na ndege hao walipotea kabla ya kuja Mtume Muhammad kwa miaka 50. Wanaitwa Bakhati, ni ndege wakubwa. Yule tembo ndo chakula chake, anamdonoa tu. Akamkuta ndege huko analia kweli kweli, lakini anamswalia Mtume Muhammad huyo ndege. Ndio yule mtume wa kale sana. Lakini alipookota tu kile kijiwe, kajikuta katolewa mle ndani, yuko pale alipoanzia safari. Ameona shughuli kushika tu, kasurprisishwa, kajikuta yuko kule alikoanza. Yaani hapa umeenda mpaka Singida, afu ghafla unajikuta upo Kiwalani. Si maajabu hayo? Na kwenda tena haiwezekani. Sasa mwenzie Khadhiri akawa bado yuko kule ndani anaomba dua. Waliambiwa atakayeona yale maji ni mtu atakayemtawakal Mungu sana. Yeye akawa anaomba dua, Mungu nakuomba haya maji tupe ili tupate uhai, lakini nakuomba umpe ndugu yangu Dhul-Qarnayn, yeye anastahili kuliko mimi. Anaomba ile, anaomba kumpendelea mwenzie. Mara mbele yake akaona mto, akaona dimbwi la maji mazuri ya kijani meupe, akasema ndio huo mto wa uhai huu kutoka peponi. Akaruka kwenye yale maji akayanywa, afu akaoga na nguo zake.
Alipomaliza tu kuoga, kajikuta naye yuko pale walipoanzia safari, katolewa. Sasa wamekutana pale, Dhul-Qarnayn vipi? Khidri vipi? Bwana aisee, mna maajabu, sijui tu hapa tulikuwa wapi. Bwana, nimeokota kijiwe. Nini uliokota? Hebu wakakiona kijiwe kidogo. Khidri alikuwa na akili, asema hebu tuchukueni mizani tukipime hichi kijiwe kidogo kweli shekhe. Wakapima, mawe yote ya mji mzima yananyanyuliwa na kile kijiwe shekhe, mawe yote. Kumbe kile kijiwe ni kidini cha thamani kutoka peponi, na ule ndio utajiri wa Dhul-Qarnayn. Sasa utajiri aliotrendi nao ni kile kijiwe, mpaka ikafikia hatua kila anaposhuka dunia nzima kuna miji yake, majengo makubwa. Sasa maana ya kujuta, maana yake atakayeokota atajuta. Kwa nini kaokota kidogo? Ngejua singechota hivi. Na atakayeacha kuokota atajuta kidogo, ningejua ningechukua hata 10. Kwa hiyo alookota amejuta na aloacha amejuta. Sasa kumwangalia Khidri, kawa mzuri, kawa mpya, rangi inawaka, mpaka zile nguo zake zimekuwa mpya. Wakamwambia, wewe mbona umebadilika? Au wewe umeyanywa maji? Wakamshtukia, wewe umekunywa maji na wewe ndio mcha Mungu wetu huyu. Ile kusema sema katoweka pale, akawa na miujiza, katoweka, hawajamuona mpaka leo. Kanywa maji ya uhai. Kuna baadhi ya kauli wanasema huyu mzee yupo mpaka leo. Siku alivyokufa Mtume Muhammad, masahaba alikuwa anasema, sasa Mtume tumvue nguo tumuoshe jamani. Wakasikia kauli inasema, la taghsiluhu fa innahu tahirun, sauti hewani ile, simuoshe huyu msafi. Pale pale wamekaa wakasikia tena, bal faghsiluhu, mosheni, faqad ghusilat al-anbiya'u min qablu, mitume wote wameoshwa kabla yake. Adam kaoshwa, aoshwe. Sauti imekuja hewani. Sayyidina Ali akatafsiri zile sauti akasema, hii sauti ya kwanza inaosema tusimuoshe, hadha aduwullahi iblis, ni shetani huyo kakupitieni hapa. Haya, na hii sauti ya pili asema huyu akhikum Khadri, ni Khidri amekuja kwenye msiba wa Mtume Muhammad. Miaka yote hiyo kaja mpaka hapa. Inshallah kisa kitamu, lakini tupateni kwanza adhana. Kwa hiyo Waislamu, nafikiri so wakati umesogea, turidhike na hicho tulichokipata. Shekhe Faizi Msafu tosha hapo, labda kama kuna maswali kidogo itakuwa kheri, lakini inaelezwa kwamba siku alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana mtu ana nywele timtimu, amenyosha mikono yake hivi analia, akisema maneno kwamba kitu hata mkipende vipi, iko siku Mwenyezi Mungu atakichukua, lakini atakubakishieni matendo mazuri, amali njema pamoja na ikhlas na uthabiti. Akawa analia sana. Baadhi ya masahaba akasema yule alikuwa ni Sayyidina Khadri, amekuja kwenye msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunasema wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi, hakuna kinachomshinda, bali sisi tunasoma historia, na historia hizi alisimuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasi akatusimulia na akaambiwa faqsusil qasasa, wasimulie la'allahum yatadhakkarun wa yatafakkarun, pengine wakajua ukubwa wake Allah. Na visa ni vingi sana ndani ya Qur'an. Huyu Sayyidina Khadri mwenyewe ana habari tele nzito nzito. Wiki ijayo kama tutakumbushana tena, hapa tumemtaja Dhul-Qarnayn, lakini hatujamaliza mwisho wake ulikuwaje, uhai wake ulikuwaje, amezikiwa wapi. Lakini tumtaje na huyo Sayyidina Khadri. Huyo Khadri Habari zake ndo mzito naweza nikasema kuliko hata huyu. Na waja wa Mungu wana vituko vingi ambavyo sisi tusome tuige. Angalia mfano yule mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Angalia kwa mfano hao Yajuja wa Majuja. Wengine wakitaja Yajuja wa Majuja huona kama wanyama tena wa miguu minne, binadamu. Zamani kulikuwa kuna mvua ya samaki. Ile mvua ya samaki ikinyesha ndo wanapata riziki. Sasa ikija kiangazi mvua haipo, wanakula watu. Siku ya kiyama watafunguliwa, watakuja watakula watu hao. Kuna Sayyidina Uzair, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimlaza saa 4 asubuhi, kamwamsha saa 10 jioni, lakini kamlaza miaka 100, karne nzima. Alilala na miaka 40, akaamka na ile ile 40, hata hajazeeka. Waliozeeka ni watoto wake. Anaondoka nyumbani, alimwacha mtoto wake ana miaka 18, yeye ni mzee wa miaka 40. Akamwacha mfanyakazi wake wa ndani house girl ana miaka 20. Baada ya usingizi ule, Suratul Baqara imeeleza au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Alisema tu kilichomponza, hali yuhyi llahu ba'da mautiha. Aliona mfupa wa binadamu asema hivi huyu atafufuliwa upya tena? Famatahu Allahu mi'ata am, Mungu akamlaza miaka 100. Alikuwa amekaa tu mwenyewe sehemu anatengeneza juisi. Ile juisi yake ishakuwa tayari ya matunda ya tini, kachukua kipande chake cha mkate karovya, anasubiri kikauke. Usingizi wa miaka 100. Ana punda wake kamfunga hapo. Alivyoamka punda kashaoza zamani. Angalia Mungu anavyotisha. Alafu ile juisi haijaharibika, iko vile kama imewekwa masaa mawili tu. Anaulizwa kam labithta, qala labithtu yawman au ba'dha yawm. Umekaa muda gani? Ambia nusu siku au siku. Ambia bal labithta mi'ata am, umekaa miaka 100. Fandhuru ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Angalia chakula, mkate, juisi havijaharibika. Sasa mbona unaambia nimekaa? Ambia wanzur ila himarika, si muangalie punda. Kuangalia punda kashachaka miaka mingi sana. Sasa kawatangazie watu muujiza huu. Hata ukija hapa miaka 100 njia zishabadilika. Akahaelewi. Anafika nyumbani kwake, anamtafuta mtoto wake wa miaka 18, kamkuta kizee kikongwe kina miaka 118. Anaambia yule si ndo mtoto wako? Yeye mwenyewe kaona shughuli. Sasa nikamwamkie we mzee mzima hapo useme mtoto wangu. Yule mfanyakazi wake alomwacha na miaka 20 kakuta ni kibibi cha miaka 120. Akasema mbona sielewi? Tena yule mtoto wa Uzairi alioa babake alipokuwa hayupo akazaa. Yaani kamjukulia babake, mjukuu ana miaka 80, mara mbili ya babu yake. Tena mjukuu alipokuja mzee, hichi kitoto cha nani mbona kinafanana na sisi? Ati we babu yako we, shika adabu we. Sallu ala nabii. Hizi ni historia, ni qasas alqur'aniyya, ni simulizi za Qur'an, na hizi ni bora tukasimuliana kuliko kwenda kukaa kwa TV kuangalia makatuni bwana. Wiki ijayo mtakuwa tayari kuja tusimuliane tena inshallah. Tumepata faida leo, hatujapata? Basi wiki ijayo tuje tukae namna kama hii. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.